Maswali.
Swali letu la kwanza litaenda ofisi ya Waziri Mkuu na litaulizwa na Mheshimiwa Moses Machali.
Mnamo mwaka 2011 Disemba na 2013 kwa nyakati tofauti, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliahidi kumaliza tatizo la wakulima wa Kasulu wanaolima katika eneo la Kagera Nkanda wanaofukuzwa na kupigwa kila mwaka kwa agizo la mkuu wa wilaya ya Kasulu. Je, hatua hiyo imefikia wapi? Swali hili linatolewa majibu na Naibu Waziri TAMISEMI Aggrey Mwanri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu swali la Mheshimiwa Moses Joseph Machali, mbunge wa Kasulu mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi walioondolewa katika kijiji cha Kagera Nkanda ni wale ambao walikuwa wanalima katika eneo ambalo ni hifadhi ya Kagera Nkanda, ambapo eneo hilo kisheria haliruhusiwi kwa sababu za kihifadhi. Aidha, ni kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu aliahidi kumaliza tatizo la wakulima hao kwa kuwapatia ardhi kwa ajili ya kilimo bila kuingilia mipaka ya hifadhi. Eneo linalozungumzwa hapa ni eneo linalotambulika kisheria kuwa ni hifadhi ya misitu ya Makere Kusini, ambapo baadhi ya wananchi wa kijiji cha Kagera Nkanda waliingia kinyume cha sheria katika hifadhi hiyo kwa ajili ya kilimo. Viongozi wa wilaya ya Kasulu kwa kushirikiana na wakala wa huduma za hifadhi za misitu ya Tanzania, yani TFS, kanda ya Kigoma imekuwa ikichukua hatua za kisheria kuwaondoa wananchi wanaovamia eneo la hifadhi hiyo, na ambayo ni hazina ya taifa yenye mali asili adimu na ambayo ni chanzo cha mapato kwa taifa, pia ni muhimu kwa mustakabali wa hifadhi ya mazingira na maendeleo endelevu kwa wananchi wa wilaya ya Kasulu na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua zilizochukuliwa na serikali ili kuhakikisha wananchi wa kijiji cha Kagera Nkanda wanapata ardhi kwa ajili ya kilimo ni kutoa wito kwa uongozi wa kijiji kuainisha mahitaji ya ardhi kwa wananchi wa kijiji hicho ili halmashauri iweze kupatia maeneo mengine kwa ajili ya shughuli za kilimo. Mfano, kikundi cha UWT waliomba ekari 200 walipelekwa kwa kijiji cha Kitanga. Kikundi cha Mruboma waliomba ekari 1500 walipelekwa kijiji cha Titie. Kikundi cha Kilimo Kwanza kiliomba ekari 15,600 na kupelekwa kijiji cha Kitanga. Kijiji cha Tukomboane kiliomba ekari 200 na kupelekwa Mwanga B. Kikundi cha Juhudi Tujenge Taifa kiliomba ekari 9,900 na kupelekwa Rungwe Mpya na Kaguruka. Maeneo mbalimbali ambayo tayari yana maeneo ya akiba ya ardhi kwa ajili ya kilimo ni pamoja na Mvugwe ekari 10,308, Kitanga ekari 132,950, Kitagata ekari 613, Kigadie ekari 32, Malalo ekari 500, Mvinza ekari 1000. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu la kutatua tatizo la wakulima wa wilaya Kasulu hususan kijiji cha Kagera Nkanda limetekelezwa kwa kuwatengea wananchi ardhi kwa maeneo mengine ukiacha eneo la hifadhi. Naomba kutoa wito kwa halmashauri kwa kushirikiana na Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha mipaka ya hifadhi ya taifa inalindwa na kuheshimiwa ili kuepuka migogoro isiyokuwa ya lazima.
Mheshimiwa Machali, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa nimuulize maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nisikitike kwa majibu ya uongo na majibu ya uzushi ambayo yanatolewa na serikali hapa bungeni. Nasema hivi kwa sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepata kuuliza pia huko nyuma. Moja, serikali ilijibu hapa bungeni kupitia Waziri wa Maliasili na Utalii. Nipata kueleza wananchi walipigwa na kuweza kunyang'anywa mali zao. Serikali ikaja ikatoa majibu ya uongo kwamba hakuna mwananchi aliyepigwa wala kuweza kunyang'anywa mali zake. Lakini leo serikali inaeleza kwamba wananchi kupitia vikundi hivi, kwamba kuna vikundi ambavyo wamepewa mashamba katika maeneo mbalimbali. Kwanza moja, naomba ifahamike pia.
Uliza swali. Uliza swali.
Nauliza swali ndio najenga hoja. Moja, sio wananchi wa kijiji hicho tu ambao wanahitaji ardhi. Maeneo hayo watu wanatoka katika vijiji mbalimbali wamekuwa wakilima huko kwa zaidi ya miaka 40. Nauliza swali, maswali yafuatayo. Moja, kwa kuwa wananchi wa wilaya ya Kasulu ambao wanatoka kwenye vijiji mbalimbali, sio kweli hata ikiwemo wakazi ambao wanatoka Kasulu mjini, hawajapata mashamba kama ambavyo majibu haya ambavyo ni ya uongo. Na mimi natoka huko.
Swala la kwanza, serikali inachukua hatua gani dhidi ya watendaji ambao wamekuletea majibu ya uongo ambayo hayana ukweli na leo unaeleza bunge hapa, Mheshimiwa Waziri? Swala la pili, utakuwa tayari kabla tujahitimisha bunge hili, Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Waziri Mkuu, twende ukawasikilize wananchi wenyewe wanakuambia nini, ili kusudi uweze kuthibitisha kwamba majibu haya ni ya uongo na uzushi na hayajapata kutokea.
Naibu Waziri, majibu kwa ufupi. Kile yenyewe refu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ninaomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Moses Joseph Machali kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge anamfahamu afisa ardhi anaitwa Richard Makupe. I want to be concrete. Kwa concrete ni kusema Moses Machali, Aggrey Mwanri, ndio kwa concrete. Asubuhi hii saa 12 nazungumza naye, namsomea majibu haya, anasema haya ndio majibu yetu ya Kasulu. Kwa hiyo habari ya uzushi kwanza hapa kwamba kuna uzushi unatoka hapa, mimi hapa nimekaa vizuri kuamka kwangu saa 11 kwa ajili ya jambo hili linalozungumzwa hapa. La pili, nataka nizungumze hapa. Kama eneo la Kagera Nkanda ni eneo ambalo watu wanaruhusiwa kwenda kulima kule, Mheshimiwa mbunge atuambie sisi katika bunge hili. Ninachosema hapa, eneo hili ni la hifadhi, na kama nimezusha hapa kwamba eneo hili si la hifadhi, mheshimiwa yuko hapa na sisi tuko hapa wote, hakuna uzushi wote unaozungumza hapa. La tatu, maeneo haya ambayo nimeyataja yote ambayo yamesema yametengwa hapa, hatukusema kwamba wamekwisha kupewa. Tumesema kwamba kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu alikwenda pale akatoa maelekezo. Nimesoma hapa, nililosoma mimi ndilo limeingia kwenye Hansard, nilisahihisha hilo eneo. Hilo eneo unalolisoma hilo lilikuwa limekwenda kwa makosa, na ndio maana nili cross check. Nilichosema hapa, nimesema maeneo haya yametengwa kwa ajili ya kutoa. Kwa hiyo mimi hapa ninajua ninachosema kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nasema kwa hiyo majibu ambayo nimeyatoa ni haya yaliyoko hapa. Nataka tuelewane vizuri na Mheshimiwa Machali. Wala hakuna tatizo kabisa katika jambo hili. Jambo hili si jambo tu la kusema kwamba sasa jamani waruhusuni hao watu waende pale. Kesho mimi nitakuwa kwenye carpet hapa, Aggrey Mwanri, naibu waziri tawala za mikoa na serikali za mitaa, ameruhusu wananchi waende katika eneo la hifadhi kinyume cha taratibu za nchi na sheria za nchi. Hiki ndicho nachokichunga hapa. Habari hii nyingine tunazungumza hapa, wala sihitaji kwenda Kasulu, wala sihitaji kwenda Kigoma. Nikitoka hapa nampigia mkuu wa mkoa wa Kigoma ambaye ni msimamizi mkuu wa shughuli za serikali pamoja na mkuu wa wilaya kumwambia kwamba kuna tatizo hapa. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi ninachosema hapa kwa kifupi, sababu mimi nakujibu wewe kule. Mimi hapa sizushi.
Mheshimiwa Machali, unapata majibu, wewe unaendelea kuzungumza.
Mheshimiwa,
Mheshimiwa Machali, unahitaji majibu, ngoja wakupe majibu.
kwa hiyo Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nasema hivi, majibu ndio haya. Hapa sibadilishi kitu chochote hapa. Kazi yangu hapa kuimarisha torati, wala sio kutengua torati hapa.